Ndugu rafiki mpendwa mtazamaji unayefuatilia mahubiri ya kutoka katika channel ya OmbaMungu TV, Mfariji TV na Utakaso TV, nipende kukualika katika siku ya leo ambayo utaletwa somo na mtumishi wa Mungu Mchungaji Heshima OmbaMungu katika chuo cha University of Arusha. Na katika siku ya leo atakuwa na somo zuri ambalo linasema kwa nini maombi ya watu wengi yanaonekana kutokujibiwa. Mwarike rafiki, ndugu jamaa na rafiki waendelee kufuatilia. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Tuombe tunapoenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya somo hili. Tunakualika Mungu uendelee kuwa pamoja nasi, mbariki mtumishi wako anapoenda kusoma neno hili takatifu kwa ajili ya watumishi wako walioko sehemu mbalimbali. Asante maana tunaalika uwepo wako katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu rafiki popote ulipo kwa ajili ya kufuatilia.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano karibu wote ambao mnaendelea kufuatilia kupitia channel ya OmbaMungu TV, Utakaso TV pamoja na Mfariji TV katika ibada ya mchana wa leo. Leo tutakuwa na somo makini ambalo linasema kwa nini maombi ya watu wengi hayajibiwi. Lakini leo tutaona ufumbuzi, siri ya maombi yenye kujibiwa. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya pekee sana. Kama nilivyoahidi siku ya jana katika maombi ya kwamba tutaendelea na somo makini, siri ya maombi yenye kujibiwa. Na tupate ombi. Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, muda huu tunapoenda kuanza somo hili makini, watu wengi mioyo imeuma, ni kwa sababu wameomba maombi yao hayajajibiwa. Tunaomba Baba mchana wa leo kupitia somo hili litupatie ufumbuzi wa kujua namna gani siri ya maombi yenye kujibiwa. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze kwa jina la Yesu, amina. Mara nyingi tumezoea kuona watu wakiomba na wengi wakidhani kwamba kuomba sana kwa kupiga makelele na kujionesha sana kwamba ndipo maombi yatajibiwa. Lakini leo tutaona Mungu anasema nini katika maombi. Katika kitabu cha Marko ile sura ya 11, Marko sura ya 11 fungu la 25 anasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Fungu la 26, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe makosa yenu. Tunaona ya kwamba tunaposimama kumwomba Mungu wa mbinguni, lazima nijiulize kwanza, je, ni wakina nani ambao wamenikosea? Ni akina nani ambao nimewakosea? Kwanza nipatane nao. Mungu anasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe makosa yenu. Kwa nini tunapaswa kusamehe na kusahau? Ni kwa nini tunapaswa kusamehe na kusahau? Kwa sababu mimi na wewe ni wa dhambi. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na lile fungu la 12 anasema, utusamehe deni zetu kama nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Kumbe tunapaswa kusamehe na kusahau kwa sababu mimi na wewe ni wa dhambi, tunahitaji kusamehewa na Bwana. Ikiwa tutakuwa tunaomba lakini bado tumewafunga watu mioyo yetu, tunatembea na vinyongo, na wengine wanasema nimekusamehe lakini ila, tena anajishika, nimekusamehe lakini ila. Ukiona mtu anasema namna hiyo, je, bado hajasamehe. Unaposamehe unapaswa usamehe na usahau. Swali lingine la kujiuliza, kwa nini tunapaswa kusamehe na kusahau? Tunapaswa kusamehe na kusahau kwa sababu kusamehe na kusahau ni tabia ya Mungu. Kusamehe na kusahau ni tabia ya Mungu. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 43, Isaya sura ya 43 na ile fungu la 25 anasema, mimi naam, ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako tena. Ikiwa Mungu anasamehe, anasahau, inanipasa mimi na wewe tusamehe na kusahau, kwa sababu Mungu mwenyewe anasamehe na anasahau. Ikiwa Mungu anasamehe na anasahau, nasi pia tunapaswa kujifunza kusamehe na kusahau, kwa sababu kusamehe na kusahau ni tabia ya Mungu. Wapo watu wengi wamevunja ndoa zao. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya kukosa msamaha katika familia. Biashara nyingi zimekufa kwa sababu ya kukosa msamaha. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya kukosa msamaha. Watu wengi wameshindwa kufunguliwa kwa sababu ya kukosa msamaha. Sikiliza nikwambie, kusamehe na kusahau ni mlango wa kufunguliwa kwako. Unaweza ukawa na majaribu mengi na unaweza ukawa na changamoto nyingi, lakini unaomba maombi yanazuiliwa kwa sababu umekaa na kinyongo ndani ya moyo wako. Yanashindwa kujibiwa kwa sababu kuna mtu fulani umekwazana naye. Mchana wa leo nikutie moyo, mshike jirani yako mkono, mwambie rafiki, jifunze kusamehe na kusahau. Maana kusamehe na kusahau ni tabia ya Mungu. Kwa nini tunapaswa kusamehe na kusahau? Tunapaswa kusamehe na kusahau kwa sababu kusamehe na kusahau, Mungu anatuelekeza ya kwamba ni mlango wa kufunguliwa kwangu. Lakini pia kwa nini tunapaswa kusamehe na kusahau? Tunapaswa kusamehe na kusahau kwa sababu mimi na wewe ni wana wa Mungu. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3, sura ya 2 fungu la 3 anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, ndivyo tulivyo. Anasema ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Anasema bado haijadhihirika bado, lakini atakapokuja tutafanana naye, tutamuona kama alivyo. Oh, sikiliza, tunapaswa kusamehe na kusahau kwa sababu mimi na wewe ni wana wa Mungu. Ikiwa ni wana wa Mungu, lazima tukubali kujifunza tabia ya Baba, maana Baba anasamehe na anasahau. Hivyo unadhani kwamba Mungu angalihesabu maovu ya Heshima OmbaMungu, leo nisingalikuwa mchungaji? Mungu anasema mimi na wewe ni wana wa Mungu, lazima tukubali kuaksi tabia ya Baba. Ikiwa Baba anasamehe na kusahau, mimi na wewe pia tunapaswa kujifunza kusamehe na kusahau, kwa sababu mimi na wewe ni wana wa Mungu. Ikiwa Mungu anasamehe na sahau, na watoto wake pia tunapaswa kuwa na tabia kama ya Baba. Sikiliza nikwambie mpendwa, ikiwa baba anafanya jambo hili na mtoto anapaswa kufuata jambo la baba analolitenda. Mungu wetu ni mwaminifu, na ndiyo maana anasamehe na anasahau. Ninakumbuka wakati nikiwa Mkatoo, kuna wimbo mmoja, nilikuwa ni mwimbaji wa kwaya tangu nikiwa darasa la 5, nikiwa naimba kwaya sauti ya 3 nikiwa Roman Catholic. Kuna wimbo tulikuwa tukiuimba na niliupenda sana. Tulikuwa tunasema hivi: nani kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama, nani angesimama, nani angesimama mbele yako? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uokoke. Nimemngoja Bwana asubuhi, la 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 la. Bwana Yesu asifiwe. Ya Mungu anasema katika Zaburi ya 130 na lile fungu la 3 anasema, nani kama wewe Bwana, ungelihesabu maovu yetu, ni nani angelisimama? Mungu angelihesabu maovu yetu, hayupo hata mmoja ambaye angesimama. Mungu wetu anasamehe na anasahau. Ingelikuwa ya kwamba Heshima OmbaMungu ametenda dhambi na dhambi hii inaandikwa hapa, leo nisingeweza kupita mbele ya watu. Mungu angelihesabu maovu yako wewe mama unayenisikia, usingetembea mbele ya watu. Mungu angelihesabu maovu yako wewe baba ambaye uko hapa, usingeweza kusimama mbele za watu. Wewe unayefuatilia kupitia OmbaMungu TV, kama Mungu angelihesabu uovu wako leo usingepita mbele za watu. Kama Mungu angelihesabu uovu wako unaoutenda huko mitaani, leo hii usingefanikiwa. Lakini Mungu anasamehe na anasahau. Tunapaswa kusamehe na kusahau kwa sababu ni mpango wa Mungu, maana Mungu mwenyewe anasamehe na anasahau. Madhara ya kutokusamehe na kusahau Madhara ya kutokusamehe na kusahau. Kwa nini tunapaswa kusamehe na kusahau? Ili tusilipize kisasi. Watu wasiosamehe na kusahau hulipiza kisasi. Imagine kuna ndugu yako amekukosea, halafu na wewe unamtendea mwingine vile vile. Mungu anasema ukipigwa kofi la nini la kulia mgeuze na la nini na la kushoto. Hakuwa na maana ya kwamba ukipigwa piga na hili basi. No, alikuwa na maana akikutendea mabaya mtendee jema. Haleluya! Hatupaswi kurudisha maovu kwa sababu Mungu anasamehe na anasahau. Wasiosamehe na kusahau wanarudisha kisasi. Imagine mwanao ameugua homa akafariki, kama walivyokuwa wakisema kwamba watu wa Shinyanga wenye macho mekundu eti ni mchawi. Yaani umeona mwanao ameugua homa na hujapeleka hospitalini akafariki, unaanza kusingizia mtu mwenye macho mekundu ukaenda kuua, unadhani utabaki salama? Anasema katika kitabu cha Mithali 10, tuanze kwa kuangalia kitabu kwanza cha Warumi 12 fungu la 19. Mungu anasema nini juu ya kisasi? Anasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, mimi nitalipa, anena Bwana wa majeshi. Oh, kisasi ni juu ya Mungu. Ni wewe unayerudisha kisasi. Maana unaporudisha kisasi unachukua sehemu ya Mungu. Wewe unajifanya kuwa ni Mungu namba ngapi? Namba 2. Kisasi ni juu ya Mungu. Hatupaswi kurudisha kisasi, tunapaswa kusamehe na kusahau ili tusilipize kisasi. Naomba nikuulize wewe unayenifuatilia katika OmbaMungu TV na Utakaso TV na Mfariji TV, swali la kujiuliza, kati ya wewe na mimi, Mungu na wewe, ni nani anaweza kulipa zaidi? Mungu analipa zaidi kuliko ya mwanadamu. Na ndiyo maana ya kwamba tunapaswa kumwachia Mungu, ndiye anayeweza kulipa, lakini mimi na wewe hatupaswi kuingilia habari ya malipo. Anasema kisasi ni juu yangu, anena Bwana Mungu, mimi nitalipa. Na anasemaje juu ya wanaorudisha visasi? Katika Mithali 17:13 anasema, yeye arudishaye badala ya mema, mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Swali la kujiuliza, kama nilivyotoa kisa kimoja kwamba mwanao ameugua, bahati mbaya akafariki, halafu kamsingizia jirani na ukaenda kumkatakata mapanga, unadhani utabaki salama? Badala ya unalia huku unakamatwa na kuwekwa jela, na mwisho wa siku unafia jela. Madhara ya kutokusamehe na kusahau. Tunapaswa kusamehe na kusahau kwa sababu ni mlango wa kufunguliwa kwako. Yawezekana umeomba sana, maombi yako hayajajibiwa, ni kwa sababu umekaa na vinyongo ndani ya moyo wako. Yawezekana umeomba muda mrefu kwa miaka mingi, juu ya jaribu lako limeshindwa kufunguliwa, ni kwa sababu tu umeweka vinyongo ndani ya moyo wako. Mchana wa leo nakutia moyo wewe mama, nakutia moyo wewe baba unayenisikia, wewe binti na wewe kijana. Yawezekana umetendwa muda mrefu, ni wakati wa kuachilia mizigo iliyo ndani ya moyo wako ili maombi yako yaweze kupata kujibiwa. Ninapomalizia, sikiza kisa hiki makini. Utakuja kusikia hapo mbele kisa changu, namna gani Mungu alivyonipatia jaribu na jinsi gani nilivyoweza kufunguliwa kupitia changamoto. Unayeniona hapa, nilikuwa kichaa wa kufungwa kamba. Hicho kisa kinakuja, endelea kufuatilia OmbaMungu TV na Utakaso TV pamoja na Mfariji TV. Utakuja ukutane nacho kisa kilichotulia, namna gani Mungu alivyoniokoa kutoka kwenye kichaa mpaka leo kuwa mchungaji. Kisa kimoja napohitimisha, mama mmoja pale Kigoma nyumbani, wilaya Kibondo, nilienda likizo katika mwaka 2016, nikakuta alikuwa ni mwimbaji wa kwaya na mume wake wote wakawa wanaimba kwaya. Wamekaa miaka miwili hawajapata mtoto. Kukawamo changamoto ndani ya familia, changamoto ikawa kubwa sana. Sasa basi, yule baba alichokifanya, walienda kwa waganga hadi wa kienyeji kutafuta ili apate mtoto, hawakufanikiwa. Hatimaye mawifi zake wakanamwambia, yaani wewe wifi ulikuja kujaza choo, kuja kujaza choo. Imagine ingelikuwa ni wewe unaambiwa umekuja kujaza choo, utajisikiaje? Yule mama alikata tamaa, akajenga urafiki na watu wapagani. Ambia sawa, mawifi zako inapaswa uwakomeshe kwanza, uwapige nikupeleka kwa mganga, komesha. Wakapeleka kwa mganga mmoja anaitwa Matwibiri. Huyo Matwibiri akaenda akawapatia dawa, akamwambia Hii dawa upeleke ukaweke kwenye mlango. Wifi yako atakayeruka mdomo mmoja utapinda, na mwingine atakayeruka ile dawa atapooza upande mzima. Je, watarudi kukuongea? Hey, yule mama asema ni kweli, utakuwa umenikomeshea. Sikiliza, yule mama mume wake alikuwa analinda kwenye shule moja ya Bonikosiri. Wakati anahitaji kwenda sasa kazini, mke wake amechelewa kwa mganga wa kienyeji. Yule baba kachukia mno, akasema tulalaba, tutaangalia kama ulinioa. Yule baba amekamata panga. Mama baba wakati amesimama hivi, mama alipita humo mpaka chumbani, akaingia ndani. Wakati anaingia ndani, ana ule mkoba dawa zima, amewaambia wasiingize ndani, akafika akaweka chini ya kitanda yale madawa. Mama akakimbia. Yule baba akafunga mlango, sasa tutaona alivyolala zile dawa zile mzuri. Hatimaye tumbo likavimba, hey, mdomo umepinda, hawezi kuongea, anatoa mapovu tu. Wakakamata wakapeleka hospitali Mabamba. Wakati wanaendelea matibabu haoni ugonjwa. Ndipo napigiwa simu, uko wapi mwinjilisti Heshima OmbaMungu? Nikasema nipo nyumbani. Tunaomba uharakishe sana uje hapa Mabamba, chukua usafiri wowote. Kufika hospitali naona mgonjwa, watu wamekata tamaa. Nikawaambia yupo Mungu wa mbinguni na imani ataingilia kati. Wakati nahitaji kuomba nikasema hebu sogeni hapa tuombe sasa. Wakati naanza kuomba, mama mke wake chini akaanguka chini. Badala ya kushughulika na mgonjwa nikaanza kushughulika huyu mama mke wa yule aliye mgonjwa ambaye yuko kitandani. Wakati huyo anaenda kufunguliwa, alienda kagusa lile tumbo mpaka kwenye midomo yule baba ikarudi. Baada ya midomo kurudi, yule baba akaamka na hasira. Sasa mke wangu anataka kuniua na nini? Nikamwambia haya tusiyaongelee hapa, naomba turuhusu tuongee na madaktari waturuhusu tuende nyumbani, tutayamaliza. Nikaenda nyumbani nikawafundisha somo la kusamehe na kusahau. Nikamuuliza, wewe baba, tangu uzaliwa mpaka leo hujawahi kutenda dhambi? Akasema nimetenda dhambi. Kwa nini usimsamehe mke? Kwa nini usimsamehe mke wako? Yule baba akasema niko tayari kumsamehe. Kitendo cha kumsamehe mke wake, nikawauliza shida yenu ni nini? Tunahitaji watoto. Kwamba alright, tangu leo Bwana na amewapatia, pigeni magoti. Nikawaombea. Baada ya kuwaombea, Bwana hakunyamaza. Ndani ya mwezi wa kwanza wa pili uliofuata, mama kabeba mimba, haijakaa sawa. Alright, sasa hivi wana watoto watatu. Tunamshangilia Bwana. Tena wakafanya dabo, kwa sababu Mungu anasikia maombi. Mungu anasikia maombi. Walizaa mapacha wawili na kingine kamefuata katatu. Kwa tunamshukuru Mungu kwamba Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Kitendo cha kusamehe ndio mpango wa kufunguliwa kwako. Imagine huyu baba asingemsamehe mke wake, unadhani wangelipata watoto? Lakini kuonesha msamaha wa dhati, Mungu aliingilia kati. Mchana wa leo yupo mtu mmoja anasema, kwa kweli maisha yangu yote ninasamehe, lakini ninapomuona aliyenikosea moyo wangu unaruka pa. Sema Baba nisaidie, ninaomba roho ya kusamehe na kusahau. Piga hatua mbele. Mungu akubariki sana. Bwana akubariki sana. Anayesema kwa kweli mchana wa leo ninahitaji Mungu nisaidie, ninayatoa maisha yangu kwa Yesu Kristo. Wewe unayenisikia kupitia OmbaMungu TV, unayenisikia kupitia Utakaso TV, unayenisikia kupitia Mfariji TV, unayesema kwa kweli mchana wa leo ninahitaji niyatoe maisha yangu kwa Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Unaonekana huko, Mungu akubariki. Ikiwa unasema kwa kweli Mungu nishike kwa mkono wako wa kuume, nimekubali kuyatoa maisha yangu. Na ikiwa unasema kwa kweli Baba, naomba nipe roho ya kusamehe na kusahau. Na mara nyingine hata nikisamehe moyo wangu unauma, sisamehe nikasahau. Unahitaji Bwana akupe msaada. Simama. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na wewe uliyeko huku unayenitazama, unayetazama kupitia OmbaMungu TV, unayemtazama kupitia Mfariji TV, Utakaso TV, simama huko uliko, Mungu anakuona. Bwana akubariki sana, na ukubali kuyatoa maisha yako, na Bwana akupatie roho ya kusamehe na kusahau tangu leo, na ukawafundisha wengine, maana ni mpango wa Mungu ya kwamba tujifunze kusamehe na kusahau. Mungu akubariki sana. Tunapenda kuomba. Sikiliza mpendwa, Mungu anatupenda hata kama tumekuwa wadhambi kiasi gani, alitufia pale msalabani. Mungu akubariki sana, na tuombe. Baba mwema, muumbaji, mfalme wa wafalme, mchana wa leo umetufundisha neno lako ya kwamba tunapaswa kujifunza kusamehe na kusahau, na hili limekuwa ni janga kubwa na limekuwa kizuizi kwa maombi mengi kutokujibiwa. Ninaomba Baba utujaze Roho wako Mtakatifu atuongoze kusamehe na kusahau. Wabariki wanaotazama kupitia OmbaMungu TV, Utakaso TV na Mfariji TV ukawabariki. Kila atakayepata ujumbe huu usimwache kama alivyo. Yule ambaye alikuwa ana kinyongo akasamehe na akapatane naye mchana wa leo. Baba wa mbinguni, hata hao walioko hapa uwabariki ambao wamekubali kuyatoa maisha yao, wamekubali kujitoa kwako wakihitaji msaada wa kusamehe na kusahau. Baba, utusaidie. Unapofanya hivyo, Baba, tupatie neema ya kusikiliza masomo mengine yanayoendelea, na siku moja tukutane katika uzima wa milele katika jina la Yesu, amina. Unapotazama channel ya OmbaMungu TV, Mungu akubariki sana. Na wewe msikilizaji uliyeko hapa, Bwana akubariki sana. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike. Mungu akubariki sana. Karibu katika vipindi vinavyoendelea, na tutakuwa live siku zijazo, na siku ya Sabato tutakuwa live, tutaungana nao, ungana nasi kupitia OmbaMungu TV, Utakaso TV na Mfariji TV. Bwana awabariki sana.